Hebu ondoka na mtoto hapo.
Zaidi ya vibanda 20 vya kujiuza vimebomolewa na kuteketezwa kwa moto katika maeneo ya Kiwengwa katika operesheni ya Safisha Kiwengwa. Vibanda hivyo vinavyosadikiwa kutumika kwa kufanyia ukahaba na kusababisha vitendo vya uhalifu katika eneo la Chaka Kiwengwa katika wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni hatua ya kukomesha vitendo viovu katika mkoa huo.
Sawa. Okay, kila mteule anasemaje?
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kaskazini B, mkuu wa wilaya ambaye ndiye aliongoza zoezi hilo, amesema kuwa wameamua kuendesha operesheni hiyo ya Safisha Kiwengwa ili kunusuru Kiwengwa na uhalifu, ikizingatiwa kuwa sehemu hiyo ni ya kitalii pamoja na kurejesha maadili kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kwa hiyo matukio ambayo yamekuwa yakifanyika Kiwengwa, masuala ya ubakaji, masuala ya wazungu kuporwa mali zao, masuala ya madawa ya kulevya, manake Kiwengwa inaonekana imekuwa ndo chaka kwenye wilaya ya Kaskazini B. Kwa sisi kama serikali ya wilaya tumeamua tuanzishe operation na tumeanza kwa maana kwamba itaendelea mpaka tutapohakikisha kwamba tumeisafisha Kiwengwa na tumerudisha katika hali yake ile ya awali ambayo ipo.
Hatua hii imekuja baada ya wakazi wa vibanda hivyo kukaidi agizo la mkuu wa wilaya la kuhama katika maeneo hayo licha ya uhalifu, bali pia ni hatari kwa afya, kwani eneo hilo halina hata sehemu ya vyoo.
Kiwengwa pana wakazi wa Kiwengwa, hata kama ni eneo la uwekezaji, lakini kuna wakazi wa Kiwengwa wana utamaduni wao, wana silika zao na mambo mengine. Kwa hiyo huu uwekezaji usiwe ni sababu ya watu kutoka sehemu nyingine kuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya masuala maovu. Uwekezaji upo, watalii wapo, lakini kwanza tuhakikishe amani na utulivu na usalama wa hata wageni ambao wanakuja katika ile eneo.
Israel Ole Liboe ni mkazi aliyepewa maagizo na mkuu wa wilaya na kusema kuwa atayafanyia kazi.
Hizo mkaripoti kwa sheha. Kwa tunakupeni muda siku 3. Mkaripoti kwa sheha, sheha ajue nani anaishi wapi.
Na tunazileta wilayani.
Kwa sababu na hiyo manake msipofanya hivyo tunakuja kuwahamisha.
Na kwa kweli tunasema hivi sisi kwa utaratibu ambaye mkuu wa wilaya ametuambia inabidi tufanye kabisa. Kwa sababu na sisi tunataka tuishi amani, tunataka tuishi kwa utaratibu wa kiserikali, kwa sababu unapokwenda kinyume na utaratibu wa serikali itakuwa haina.
Huyu ni mmoja wa wahanga ambaye anasema hakupata taarifa juu ya operesheni hiyo.
Hali halisi kiutaratibu ni unyanyasaji kwa sababu taarifa hazipo. Mimi nilisikia juzi kwamba kuna watu ambao wanashukiwa kuwa ni malaya wanaojiuza, ambao wanaokaa mabandani watavunjiwa. Kuna watu ambao wanaokaa kwenye nyumba za tofali ndio biashara zao kujiuza kulikoni wanaokaa mabandani.
Aidha, wakazi na majirani wa maeneo hayo wanashukuru kwa hatua hiyo, kwani hawapendezwi na vitendo viovu vinavyofanyika katika maeneo hayo.
Tunaathirika kwa sababu kwanza watoto wetu wanakuja kupata huduma ambayo mbaya na hatarishi, na watoto ambao hawawezi kujikinga, labda kujua kwamba nafanya nini, jikinge vipi, hawajui. Ni jambo ambalo linatuletea hatari sana kiwengo.
Wako ukiwa na balehe wako huko kwa shilingi 2000 akiipata si ataenda tu na mara moja kupata maradhi. Kama unavyoambiwa Kiwengwa maradhi ni mengi, hata sipopata ukimwi, lakini kuna maradhi tofauti.
Unaweza kuokota kondomu akapulizia ikawa tena maradhi mengi mengi. Kwa hiyo mimi nachoomba bwana, nashukuru sana kwa swala hili kwa sababu watu watapata kuwa nazidi na akili. Alafu vile vile naomba ili swala lifuatiliwe kwa sababu ni kile bora mtu kama hivyo, mtu anaweza kuona watu wana kama wanaonewa, lakini sio kuonewa. Ni jambo zuri sana na litapata kwa watu wapate kuishi kwa usalama.
Operesheni hiyo itakuwa endelevu ili kuhakikisha Kiwengwa inarudi katika hali yake ya awali.